Don't take things personal. Huwa sometimes tunakuaga hapa tunaulizaga maswali ya kila namna ya kila hali from anywhere na vitu kama hivyo. So Nuru, kitu ambacho I want to hear from you, unapenda amani iwepo Tanzania na kulingana na nilivyokuwa nakusikia, unapenda amani iwepo Tanzania and unapenda maandamano ya amani. Mimi sijasikia sauti yako, lakini pia sijawahi kusikia ukikemea watu kama hawa ambao wanapanga maandamano ya vurugu, which I believe you must have known. Kwa nini hukuwakemea?
Nilishawahi iko hivi kama nilivyosema, cha kwanza Eli, ambacho nataka kufahamu, mimi nimekulia kanisani sana, nimelelewa na nimekaa church boy, sio unaelewa eh? Mimi nimetoka kwenye familia duni.
Yeah, me too.
Mimi nimetokea kanisani, kwa hiyo mazingira ya kanisani, maisha ya kanisani naelewa vizuri, na imenifundisha kuwa na kitu inaitwa humanity.
Ndio.
Imenifundisha kuwa na kitu inaitwa humanity.
Humanity.
Kuna mtu anaitwa Trouble hapo, mpandisha, anaomba kupanda kwa heshima brother.
Okay, Trouble mwambie request.
Yeah, imenifundisha kuwa na humanity. Struggle kwa ajili ya kutafuta. Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini nikasema hivi kwa mtu ambaye ataenda ataingia, we unafahamu maandamano ya wazungu yalivyo.
Ndio.
Mtu kuchukua gari na kwenda kuligonga kwao ni siku, kwao ni kitu cha kawaida tu.
Ndio.
Tumeshuhudia nani, tumeshuhudia Ulaya watu wamechukua matrekta ambayo kwa sababu serikali imekataa kuwasikiliza wakulima, wamechukua matrekta wakaingia nao mjini, kitu ambayo hakiruhusiwi. Wameingia nao mjini, wameenda nao mpaka bungeni. Nanisikia?
Ndio.
Wameenda wamegonga gonga vitu. Unanisikia? Kitu ambacho sikiafiki, lakini ninaelewa hasira behind ya hivyo vitu wanavyovifanya inatokana na nini. It's either kwa sababu hawajasikilizwa, wamepuuzwa, sio? Unanisikia?
Ndio.
Ila kwa watu watakuwa mashahidi hapo chini, kwa watu watakuwa mashahidi hapo chini kwamba nimekuwa mara nyingi sana nakwepa sana nani, nakwepa sana kitu kinachoitwa vurugu, kitu kinachoitwa uchochezi, kitu kinachoitwa kuchoma vitu. Wanafahamu hao watu hapo chini, wanafahamu vizuri sana, lakini kuna muda fulani nikawa nasema hivi, nawaelewa hasira yao ikoje, hasira yao ikoje. Ila mtu akienda akaenda kwenye ofisi ya serikali akachoma, naelewa hasira yake, japo siafiki, naelewa hasira yake imegonga nini. Kitu swali langu ni kwamba, point yangu ni kwamba natamani serikali iweze kuelewa hasira ya huyu mtu, kwa nini amefikia mpaka stage hiyo?
Ndio.
Kwa sababu huwezi niambia watu 1,000 au watu 800 wote eti wawe eti na chuki na serikali bila sababu, sio kweli. Kwa hiyo I've tried to some point kuwaelezea ndugu zangu wale wanaharakati wenzangu kwamba hizo hasira kwamba hazipaswi kuwa handled kama hivyo.
Okay. So hawa watu kama umekuwa ukubaliani nao, kwa nini uliwapa platform? Je, ulitaka wazungumze maoni yako ambayo wewe hukutaka kuzungumza binafsi, ama why would you give them a platform? Kwa mfano mimi kwenye platform yangu, kitu ambacho kila mtu anajua hapa, situkani. Kwenye hii platform yangu ukitukana unashushwa, ukimkejeli mtu mwingine hapa unashushwa.
Yeah.
Why? Nime maintain standard ya hii platform kwa sababu najua kuna watu wanaisikiliza, watu wazima all the time wanakuwa wanaisikiliza for reference. So nime maintain hiyo kwamba yoyote hapa anaweza akapanda hapa, napandisha mpaka watu wanaonitukana mimi, naanza kuwauliza kwa nini unanitukana, because I believe in inaitwaje hiyo kuungani.
Asiwa entertain, ila huwaga najaribu kuelewa hasira yao, sijawahi ku entertain, na mwisho wa siku tunakuwa na conclusion kwamba tunaenda kwa maandamano ya amani, lakini kitakachotokea mbeleni hatutoki kizembe. Tumewitness Oktoba 29 nini kilitokea. Waliokufa sio protesters tu, walikufa hata watu ambao hawakuingia barabarani. And bad enough, polisi walienda wakaenda wameenda wakakuta watu wanacheza zao bao wakawashuti. Kwa hiyo that was order to kill, unanielewa? Kwa hiyo sijai entertain, lakini nimekuwa naelewa hasira yao ikoje. Waulize wao chini, nimekuwa nawaelewesha kwa upole sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye brother, kwa mtu Ambaye mwenye njaa, ambaye ameishi na njaa muda mrefu na anatamani kula na anakiona chakula kile pale, huyu mtu ni ngumu sana kumwambia kwamba huwezi pata hiki chakula. Kwa hiyo taratibu mdogo mdogo, ila sijawahi kuentertain, wanafahamu hicho kitu.
Ndio. Umependekeza sana nimpandishe Trouble. Why Trouble?
Trouble kwa sababu ana akili ndefu sana, anaweza akaongea mambo mengi kwa sababu ufahamu wake nafikiri ni mkubwa kuliko wa kwangu.
Trouble, naomba nikupe dakika moja uoneshe akili yako na uelewa wako.
Ya, kwanza nashukuru kwa Kanurvas kwa kunipigania kupanda hapa juu. Naona ile ilikuwa amekuwa blind zaidi. Na nashukuru Eli kwa kunipa hii nafasi. Nimesikia maswali mengi yaliulizwa kwa Kanuru, mengi, alafu mengi, kuna mmoja aliuliza swali ambalo kiukweli huwa sipendi kulisikia ila nitalijibu. Aliuliza kwa habari ya simeshafikisha message yenu. Mnafikiri message inaweza kujibiwa kwa siku 3 au kwa mwezi katika haya mambo ambayo mmeyadai? Kinachodaiwa Eli, na wewe unafahamu, kikubwa ni katiba mpya. Kwa wale watu ambao wana umri karibia wa kwangu au wa kwako Eli, kwa sababu najua Eli kidogo labda unakaribia 40 nikiangalia sura yako. Kwa hiyo umeona maraisi, labda umemwona Mkapa, umemwona siwezi kusema Mwinyi, labda umemuishi Mwinyi lakini ulikuwa kuna akili ya kihivyo. Mkapa, Kikwete, Magufuli. Sasa maana yake ni nini? Kwamba katiba mpya haijaanza kuombwa jana, imeanza kuombwa tangia 1992 ikiwa tumeanza kuingia vyama vingi, na ni serikali yenyewe iliunda tume ya Jaji Nyalali. Answer, kila mmoja anajua yes. Na ndio maana Eli sasa hivi wewe ukibadilika, ila hivyo tu ukibadilika hapa ukaanza kutaja mambo ambayo unajua, unafahamu na unajua unafahamu kwamba hapa tunakosewa, hapa kuna ulaji, hapa kuna ulaji, nakwambia hivi utaanza kufuatiliwa au ila hivi itafungwa ghafla. Why? Ni kwa sababu wanajua wanapata maslahi yao binafsi na sisi tunaendelea kuteseka. Sasa kwa nini? Kuna mmoja akauliza tena, kwa nini maandamano? Hakuna njia nyingine? Kaka Eli, we have been talking tangia mimi nikiwa mdogo, wewe ukiwa mdogo, kuna watu wamekuwa wakiongea. Unamjua mchungaji Mtikila mpaka akategeshewa akafa kwa ajali. Watu wameongea kaka kwenye hii nchi. People have been talking about katiba mpya. Watu wakakaa Ikulu wakanywa na kahawa mpaka ikaundwa hizo tume, lakini
Trouble, hii katiba mpya, hii katiba ya zamani kuna maendeleo yote ambayo imeleta ama mafanikio yote ambayo imeletea nchi?
mpaka leo katiba ya zamani. Okay, yeah, yani nitakuja hapo. Katiba, that's a very good question, bro.
Kwa sababu kabla tujaongelea hiyo mpya, I want to understand what has hii katiba iliyopo imefeli wapi?
Yeah.
Haijaleta, haijafanya kitu chote cha msingi au cha maana katika taifa letu.
Okay. Nitakuambia ambapo angalau imetufanikisha.
Na angalau yeah, mimi kaka naipenda nchi, sipendi chama.
Angalau imetufanikisha. So kuna some credibility kwamba kuna vitu imevifanya.
Sitakaa hapa kwa chama. I will tell you my fairness.
Na tunaongelea katiba.
Yeah, I will tell you my fairness. Kuna angalau ilitufanikisha na nitakwambia wapi imetufanikisha. Kwa sababu ni katiba ya mwaka 1977 ilitutengenezea foundation ya nchi.
Okay.
Not everything. Kuna vitu vingine vingi tumerithi kwenye ukoloni. Kwa mfano katiba hata tulionayo, kuna vitu vingi ni vya kikoloni. Yaani humo ndani kuna vitu vingi kwa copy and paste kutoka, kwa mfano jeshi la polisi, sheria ya jeshi la polisi ilikuja kurekebishwa majuzi juzi hapa na bado ikawa ni mbovu vile vile. Imetoka kwenye katiba ya kikoloni. Ni jeshi la kikoloni la kutuchapa chapa, kutupiga piga, ndio maana wakija kwako mzee wanakubeba mzobe mzobe. We don't have police service, we have police force and that's a problem. Angalia jeshi.
Lakini that's what happens when people rebel. Kila nchi inayoijua, iwe Marekani, iwe German ambapo Nuru yupo, hata hapa Canada, when kunapokuwa na maandamano, when people go against the rules and regulations, polisi wanachukua hatua za kupiga watu.
Kaka, sasa swali zuri.
Marekani hawapigi watu, in fact Marekani wanaua kabisa.
Nikuulize kaka, kaka Eli. Wanachukua hatua, nikuulize swali kaka Eli.
Ndio.
Wana shoot and kill.
They do.
Nipe mfano kwa sababu amekupa mfano hapa nani, Nuruvas iliyotokea Ubelgiji, maandamano tokeo Ubelgiji ya wakulima, maandamano tokeo Ubelgiji ya wakulima.
Kwenye mgomo wa Trump alivyokuwa awamu yake ya nanili, and sitaki tuingia kwenye mabishano kwa sababu I'm enjoying what you're saying. Ba, ulikuwa bado unanijibu pale kwenye nanili, ulikuwa bado unanijibu pale. I want you
Nitajibu hilo swali. Ndio nikasema itengeneza foundation ya nchi, na ninaposema foundation ya nchi, foundation ya nchi ambayo kimsingi tunapaswa tuibomoe sasa hivi, ilitengeneza foundation ya nchi tulionayo. Kitu kikubwa ambacho ilitengeneza,
Ilitengeneza foundation ya nchi tulionayo. Okay, mazuri yako.
yeah, kitu kikubwa, kitu ninapoongea nchi nataka hilo neno liko mtambuka. Kwa hiyo usifikiri ni vitu unavyoviona kama matawi. Nataka ndo niingie deep hapo.
Ndio.
Muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar, hiyo ni foundation tulipata kutokana na hii katiba. Katiba hii inaruhusu huo muungano. Umeona, tumeenda mbele kidogo, katiba ya Zanzibar imevunja muungano. Mpaka sasa hivi muungano umevunjika, ila tunajifanya tunaishi tu, kwa sababu katiba ya Zanzibar imevunja huu muungano, inatofautiana kabisa na katiba ya Tanzania. Sasa ni wapi katiba hii tunapaswa kubadilisha? Ni maeneo mengi sana kaka, mengi sana, mengi sana. Moja, madaraka ya rais is she or he is a king. Yani hata Nyerere alisema kwa katiba hii akiingia mtu mwenye asili ya udikteta nchi itakuwa vibaya, na kweli tumeona. Wewe unaweza kuja kukamatwa kwako usiku, nobody asking, na ukapotea na ukapigiwa kelele na usionekane tena na nobody cares. Huo ni udikteta, hizo ni ishara za udikteta. Umeona, mtu gari na paki basi linapigwa mbele nyuma, Ubungo mchana kweupe, anakamatwa mtu ndani ya masaa 24 anakutwa bichi, amekufa. Huo ni udikteta, ni nchi ya kidikteta hiyo. Umeona, hiyo ni kungekuwa na katiba mpya ambayo ina sheria za kufuatilia accountability kuanzia ya viongozi. Viongozi wote wangekuwa wamejiuzuru, wa wizara za mambo ya ndani, viongozi wa polisi, viongozi wa usalama wa taifa, wote kwa hizo kesi tu za utekaji.
Okay. So umeshaongea mazuri ya hii katiba iliyopo.
Yes, ndio nimesema itengeneza foundation ya muungano. That's it. Vingine vyote ni uduanzi. Vingine vyote ni sauti ya rais anaamua.
Vingine vyote ni uduanzi.
Yes.
Okay. Weka pause kidogo hapo. Levison, habari yako?
Habari nzuri.
One question for Nuruvazi. Straight point question. No maelezo. Unayo?
Bado naliandaa, maanake kuna kitu amekiongea hapa, bado naliandaa swali, nitajibu tena.
So you're not yet prepared.
Yes.
Okay. Chill out. Chill, habari yako?
Salama kabisa bosi.
Una swali kwa Nuruvazi ama Trouble?
Mimi na maswali mawili lakini yapo straight to the point. Naomba niaulize.
Uliza la kwanza.
Swali namba moja, kuna mama ambaye ulimruhusu muda fulani ameongea akamquestion Nuruvazi na akamwambia kwamba wao ni wabinafsi. Sasa mimi nataka nimuulize swali huyu Nuruvazi. Unadhani yule mama alivyosema wewe ni binafsi au alivyouliza kwamba wewe ni binafsi, unadhani alikosea? Kwa sababu gani?
Mfano mmoja ni kwamba ile video yako ya jana unayosema watu wanatoka, watu wanatoka. Kumbuka wewe bro huko uliko.
Umeambiwa uliza swali straight, unaelezea tena.
Yes.
Utafeli, unafeli
Chill.
Unauliza sasa.
padogo sana.
Okay, uliza swali.
Yes. Yeah, ile video alikuwa anasema watu wanatoka, watu wanatoka, lakini bro wewe uliko huko hata moshi huko pati bro. Kwa hiyo unadhani yule masa alivyosema wewe ni binafsi, unadhani anakosea?
Wewe umejiuliza.
Swali la kwanza hilo. Swali la pili, naomba niweze maswali.
Okay.
Okay, ngoja.
Ukiwa unanisikiliza kwa mihemko ya vyama hautanielewa. Hilo swali Eli nikikukumbusha utagundua kwamba nilishalijibu. Na yule mama aliniuliza, huyu amekuja kurudia hilo swali. Yaani tuwe makini tu, amekuja kuuliza tena. Je, yule mama aliniuliza tukisema ni ameongelea ubinafsi na nilishamjibu habari za ubinafsi. Huyu amekuja kuuliza kwa mfumo mwingine, lakini swali ni lile lile. Nilisema hivi, mimi sio mbinafsi. Nikamuuliza sababu, ningekuwa mbinafsi ningeweza kufungua Watanzania kwamba wanatakiwa kujua haki zao za msingi. Nilijibu hilo swali kama utakumbuka vizuri. Sema tu ni kwamba umeshindwa kuweza kutafuta swali lingine brother. Hilo swali nilishajijibu na
Okay, twende kwenye swali lako la pili. Hili hapa limekataliwa.
uliza swali la pili, swali nilishajibu.
Twende la pili.
Aya, swali la pili, huyo ndugu yake uliyempandisha hapo juu aliyedai kwamba ana uwezo mkubwa sijui wa kuelezea kuliko yeye. Sawa. Umemquestion, umemwambia atoe mabaya na mazuri ya katiba yetu, sawa? Amedai wewe umemuuliza, umemwambia kwamba katiba yetu unadhani ina makosa yani kwa wakati wote, akasema hapana. Ukamwambia sasa kwa nini mna opt njia ya kuandamana kama ndio solution yenu? Akadai kwamba viongozi wengi sana wamepita hapa Tanzania, wameongea wameongea wameongea, lakini hakuna kitu kilichopatikana kwa mujibu wake, kama nimemquestion vizuri, kama nimemquote vizuri.
Swali?
Lakini hapo hapo huyu ndugu yake NURUVAZI amedai kwamba yeye maandamano yake yani anahamasisha maandamano ambayo ni ya amani. Kwa sasa tuelewe kipi? Yani ndugu yako no no, ndugu yako kasema viongozi wengi, ametolea na mfano kabisa.
Huyu mshikaji yuko very personal, yuko very personal. Hata wewe ni ndugu yangu pia, chili, hata wewe ni ndugu yangu.
Yes, ametoa na mifano.
Okay. Twende kwenye swali.
Amesema hivi, kwa mnataka nini labda mnataka nini?
Chill, twende kwenye swali.
Yes, yani wewe unasema maandamano yako ni amani. Ndugu yako kasema viongozi wengi waliopita wameongea wameongea, lakini imeshindikana. So mnataka nini? What do you want?
Okay, so swali lako ni what do you want?
Tunarudi kule kule kitu ambacho tunakitaka. Wewe uliza swali ambalo linaeleweka. Mbona unajua, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja niwaangalize platform hii.
Swali lipo straight, swali lipo straight to the point bro. Swali lipo straight to the point.
Platform hii inaongozwa na mtu ambaye yuko smart.
Kaka Eli hujanielewa?
Kama umesikia maswali anayouliza Eli, hajauliza maswali ya kipuuzi hata moja.
Kaka Eli hujanielewa? Kaka Eli hujanielewa?
Okay, yes.
Sikiliza, ukiuliza maswali bila mihemko. Sikiliza, tulia, yani relax, sikiliza, kunywa maji, relax, uliza swali vizuri bila mihemko, bila hasira wala nini.
Ah, mimi sijauliza kwa miemko bro.
Sijui unanisikia?
Okay, narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena.
Uliza bila mihemko. Kwa sababu haya maswali unauliza tulishayajibu.
Wewe umesema maandamano yako ni ya amani. Ndugu yako aliyepita ule dai ana uwezo mkubwa kuweza kuliko wewe. Amedai viongozi wengi sana, watu wengi sana wamepita wameongea, lakini hakijasikilizwa. So kwenye maandamano haya ambayo mnayataka nyie, mnataka amani au mnataka kuforce vitu ambavyo mnataka visikilizwe na kwa njia gani? Yaani mnakinzana, mueleweki. In short hamueleweki.
Tunaeleweka. Shida ni kwamba
Okay,
Kaeli, nadhani
wewe
so hiyo ilikuwa ni swali ama criticism?
umenielewa.
sijaelewa.
Ni swali, wanataka nini?
Maana hapo
What do you want? Yaani mnataka maandamano ya amani au mnataka mje kuforce?
Okay, so kwa swali lako ni what do you want?
Yes, wanataka amani au wanataka kuforce wanavyotaka vipatikane na kwa njia gani?
Wewe unaweza ukaiforce serikali ambayo haitaki
Okay, Nuru, tufanye hivi. Nuru, answer him just in a simple 1 minute answer once and for all. Hilo swali tutalipokea tena.
Tunachokihitaji ni haki. Ianze haki, ianze haki, amani.
Kwa njia gani?
Njia ambayo tunaifanya ndio hii ya maandamano, kwa sababu hatuna silaha. Tungekuwa na bunduki tungeeleza mengine, lakini tunachoamini sauti za watu zikiingia
Na kwenye maandamano mnatumia njia gani? Mnafanya nini?
Ah, sasa chill. Wewe unataka mabishano.
basi unyamaze basi, au unataka kubishana, unyamaze basi.
Kaeli, nimeshapata swali.
Other African country marrying each other that I know.
Ni swali anajibu.
Why?
So huko kwenye kubishana tunavuruga live.
Because over time,
Leverson, mute mic yako.
that understanding is beginning to be better than how it used to be.
Mute mic yako. Okay, tuendelee Nuru. Don't take things personal. Huwa sometimes tunakuaga hapa tunaulizaga maswali ya kila namna ya kila hali from anywhere na vitu kama hivyo. So Nuru, kitu ambacho I want to hear from you. Unapenda amani iwepo Tanzania.
Na kulingana na nilivyokuwa nakusikia, unapenda amani iwepo Tanzania and unapenda
Maandamano yapo kikatiba. Mimi nazungumzia maandamano ya amani. Tunachokihitaji ni wananchi wawe na nguvu ya kuhoji, kwa sababu wananchi ndio ambao wanachagua viongozi, lakini Tanzania wananchi hawana haki ya kuhoji kwa sababu nani, nitakupa mfano, ukihoji unatekwa. Yuko wapi Polepole? Wako wapi wakina Azory Gwanda? Wako wapi wakina Mdude? Hawa wote ni kwa sababu ya mawazo binafsi na hawakuvunja sheria. Tunachokihitaji ni nguvu ya mwananchi, nguvu, mamlaka ya wananchi. Yani tunachotamani sisi Eli, niongee in short, tunachokitamani mimi Nuru ni mwananchi kama vile wenzetu. Okay, siasa zinatofautiana, katiba zinatofautiana, lakini unafahamu constitution ambayo mnayo nyinyi huko Eli, ambayo mnaishi huko, unanielewa? Watu wa huko wakisema tumtaki fulani, wananchi wana nguvu kuliko viongozi. Ndio kitu ambacho tunakitaka, that simple. Tunataka wananchi wakisema Samia hatumuhitaji, Chadema sijui Tundu Lissu hatumuhitaji, amefanya hivi, ameshindwa. Umeelewa? Tunatamani, tuna uwezo wa kumchagua mwingine kwa matakwa yetu sisi wananchi, lakini sisi wa Tanzania hatuna huo uwezo.
Okay, Nuru, labda kama rais aliyopo hamumtaki, yupi ambaye nyinyi mnaona huyu ndo anayefaa?
Cha kwanza
Kuongezea kwenye jibu lako hapo kwa kaka
Subiri Trouble. Trouble, subiri.
Naombeni tuzungumze na sisi mbunge.
Ngoja ajibu afu utamjibia.
Spika wa Bunge, tupe nafasi na sisi.
Nakuja kwako James. Kama huyu rais tuliye naye sasa hivi hamumtaki, yupi ambao mnasema huyu ndo atakayetufaa?
Yupi ambao Kwanza ifahamike kwanza ni kwa nini hatumtaki Samia. That's number one. Samia hatumtaki kwa sababu hatumtaki sio kwa sababu yeye ni mwanamke. Hatumtaki sio kwa sababu yeye ni Muislamu. Umeelewa? Lakini Samia ameprove leadership poor. Sio kana kwamba aliua watu.
How?
Unaelewa? Lakini from the beginning ameprove kwamba yani hata uongeaji wake, unaelewa, utendaji wake kazi, ameprove kwamba hawezi kuongoza Watanzania. Kwa sababu Eli, kuongoza Watanzania ni pamoja na kujibu maswali ambayo wanakuuliza. Umeelewa? Mfano, kwa nini swala la ajira limekuwa tatizo?
Ndio.
Na kwenye kampeni zako umekuwa ukiimplement, umekuwa ukisema kwamba tatizo la ajira tutafanya hivi na hivi, lakini hata hizo asilimia ambazo umezisema haukufanya hivyo. Kwa nini hujatujibu?
Na ndio maana nikauliza Nuru. Na ndio maana nikauliza Nuru. Yes, mnafikiri amefanya hayo yote. Who do you think ama na yupi mnayesema huyu atakuwa bora? Ndio ilikuwa swali.
Tunataka mtu yule ambaye ataweza kujibu maswali ya wananchi. Tunajua hamna aliye kamili.
So mpaka sasa hivi hamna idea ama hamna mfano ama picha ya mtu ambaye mnasema huyu hapa.
Kwangu mimi hapa personal nitaongea mimi kama Nuruvazi. Hata akitokea mtu wa CCM ambaye ataongoza vizuri, ni Mtanganyika huyo, sijui unanielewa.
We kama wewe.
Mimi I'm not after vyama. Mimi I'm not after vyama, hata mimi sina chama hata hicho kimoja. Akitokea mtu hata kama mfano kama Polepole alikuja mwishoni sana akatoa hoja zake za msingi sana na akaeleweka. Na ndio kitu ambacho kimfanya akapotezwa. Kwa hiyo mimi hapa I got no issue na CCM kuongoza nchi, lakini mtu ambaye atajibu maswali ya wananchi, mtu ambaye hata kuwa na hasira atakapohojiwa, atakapokosolewa. That's it.
Okay, so hamna mfano wa rais ambaye mnaona kwamba huyu anaweza akawa bora kuliko tuliye naye.
Kwa sasa hivi kwa CCM, kwa kuwa wamejichafua wenyewe, kitu ambacho ninakiamini CCM kuna watu wako smart. Mfano kama Kenan. Kenan alikuwa very smart. Brother, mimi napenda siasa. Unanielewa? Mimi napenda sana siasa. CCM kuna watu ambao nilikuwa nawapenda sana. Kabudi alikuwa very smart. Wakina nani? Huyu nani? Huyu anaitwa nani? Huyu Mwarabu huyu CCM. Walikuwa very smart. Lakini toka walivyofungwa midomo kweli ikafichwa. Kwa hiyo nitakuwa wafunike uongo. Ule usmart umeshapotea. Kwa sasa hivi wanatetea nani maslahi yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniuliza ni nani ambaye nitahitaji awe kiongozi kwa sasa hivi, natamani tujaribu nje ya CCM, tutafute mtu mwingine nje ya CCM, regardless awe Chadema awe nani Chauma.
Okay. Okay. Asante. Bado tunaendelea kupokea maswali mengine then soon nitakuwa nafunga live. Tunaye Narish. Narish, habari yako my dear?
Salama, nashukuru za kwako.
Nzuri. Swali moja kwa Nuruvazi.
Nimekuwa nikimquote mara kadhaa Nuruvazi akizungumza, anazungumza ishu ya Tanganyika. Je, katika mawazo yake na uasisi wake wa kuandaa maandamano anataka kuvunja muungano wa Tanzania?
Swali zuri.
Okay, swali nzuri sana my sister. Very very good question. Kwa nini nimekuwa nikizungumza habari za Tanganyika sana? Kwa sababu mimi personally sijaona umuhimu wa nani. Nimefuatilia vizuri kwa akili yangu ndogo na kwa uchunguzi mdogo, sio uchunguzi mkubwa, nimegundua kwamba huu muungano hautusaidii kitu chochote. Kwa sababu ingekuwa inatusaidia chochote, haiwezekani watu wa bara kuna vitu fulani wapate, afu watu wa Zanzibar kuna vitu fulani wakose. Unanielewa? Kwa maana ya kwamba kama tunatumia muundo mmoja, that means sisi ni wamoja, si ndio? Tunatumia currency moja, sio? Unanielewa? Kwa hiyo haiwezekani eti matibabu Zanzibar yawe bure, afu Tanzania bara eti kusiwe nani, eti watu fulani wakose matibabu. Kwa hiyo haiwezekani eti leseni ya Ujeru ya, eti ya sorry, leseni ya Tanzania bara eti haitumiki Zanzibar. Hiyo ni nonsense. I make sense. Kwa hiyo ukigundua ni kwamba tumetengwa, tumegrupiwa kwamba kuna Mzanzibar na kuna Mtanzania bara. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kukwepa. Hata nimefuatilia pia, hata Wazanzibari wengi hawahitaji hata muungano, tuna force. Kwa hiyo kuna muda fulani tutakuja kulaumiana tu. Tutakuja kulaumiana kwa sababu sasa hivi Mzanzibari anapambana kuijenga Zanzibar.
Okay, so because of that ndio maana unasema bora urefer Tanganyika.
Ndio maana nikaamua kusema bora Tanganyika tu. Ila sio kana kwamba nina chuki na Wazanzibari. Unaelewa? Sina chuki na Zanzibar, ila ninachozungumzia muungano hauna faida yoyote. Na hisi wakati wanapanga kuungana, na hisi kuna kitu fulani hakikuwa sawa, walienda kimihemko sana. Kwa mimi nawaza mimi kama mimi. Kwa hiyo ya kwangu mimi naona muungano hautusaidii kitu
Okay, asante kwa
Mbonge, tunaomba nafasi
Tuna
hilo
Naomba
mimi.
jibu.
sorry, tunavyojua baba wa taifa
Eli, nilitamani nijibu swali lako la rais uliouliza rais ambaye mnamtaka.
Asubiri, Trouble nitakuita ujibu hilo swali.
Eli.
Narishi, una swali lingine ama yameisha?
Yeah.
sorry, nataka kuuliza tena, tunavyojua baba taifa amekufa mwaka 99 na katiba yetu inatoka mwaka 1170 na something. So swali langu, baba taifa alivyokuwa ni mwasisi wa huu muungano mpaka anakufa 99, je, kwa mujibu sasa wa maono yako ni alikufa akiwa bado anaona muungano ukiwa una matatizo na alikosea, kwa sababu 99 ni juzi tu, na ili sasa tuone kwamba yeye kama muasisi kuna mahali alikosea.
77 ya. Ya. Katika spichi zake Nyerere ambao nimewahi kumsikiliza zingine zilikopo zinalenga kabisa na kuprove kwamba kusema kwamba kuna vitu fulani alivikosea yeye kama yeye, unanielewa, mpaka kufikia sehemu kusema kwamba kwa katiba hii tulionayo akipatikana rais ambaye kichwa yake hakiko vizuri itakuja kuwabagaza. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna makosa fulani ambayo ilitakiwa yarekebishwe haraka sana, unanielewa? Kwa sababu mamlaka kubwa amepewa rais, umeelewa? Sasa hivi kwa sababu sasa hivi mahakama anamiliki rais, tume ya uchaguzi anamiliki rais, sijui hata bunge na ana nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kuannounce fulani awe mbunge, sio? Unanielewa? Kwa hiyo tunachokisema hapa ni kwamba rais Nyerere, baba wa taifa, kuna vitu fulani ambavyo nahisi kupitia spichi zake alikuwa anatamani virekebishwe haraka sana. Ndio maana ukifuatilia alikuwa anazungumza habari kukosolewa, kiongozi ambaye sikubali kukosolewa, kuhusu rushwa, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo nahisi kuna vitu ambavyo alitamani sana vibadilike.
Asante sana. Naomba nipokee swali kutoka kwa James alafu atakuja round.
Kaka Eli, nitasahau pointi zangu. Nijibu tu swali la rais alafu nakuacha.
Asante, asante sana.
Nitasahau pointi zangu. Nijibu tu swali la rais nitakuacha.
Mimi
Nijibu tu swali
Ngoja
ngoja kwanza,
la rais.
Trouble nakuja, ziandike chini, kwani usisahau, ziandike chini.
ngoja kwanza.
Niko kazini ndio maana.
Sasa hapo watu wapo wengi bado chini.
Ngoja mimi niulize maswali yangu.
Nina watu zaidi ya 100 chini ambao wana request kupanda.
Asante.
So I have to balance na nina live, muda ni mfupi.
Nalijibu kwa dakika moja tu, dakika moja tu, nikizidi dakika moja nikate.
Dakika, umesema dakika moja
Moja. Yes, niwekee dakika moja.
hiyo hapo.
Shukrani. Sasa Eli, ishu kwenye nchi yetu si nani atakuwa rais. Ndio maana tunataka katiba mpya kwa sababu urais ni taasisi.
Tutapopata katiba mpya ikawekwa mamlaka sahihi za kiraisi na kukawa na sheria za accountability, eli hata ukiingia wewe kuwa rais, ukifanya mavundo, hizo sheria zitakuadhibu na utaachia ngazi. Kwa hiyo issue si nani atakuwa rais, mnamuona yeye ni bora, lakini issue ni tupate katiba mpya, na tunaipataje kwenye hichi kipindi? Tupate serikali ya mpito, Samia aki step down. Mimi nina watu wangu ambao nafikiri wanaweza kukaa kwenye serikali ya mpito ambao ni watu neutral, mtu kama Jaji Warioba.
Watu wako.
Yaani watu ambao nawafikiri kichwani mwangu, mtu kama Jaji Warioba, mtu kama Jenerali Ulimwengu, Mzee Shivji kama unamfahamu, watu kama wakina mama Ananilea Nkya, umeona, wakikaa kwenye serikali ya mpito watupitishe kwenye katiba mpya, then tunapata sheria bora ambazo hata mtu akikaa ni kichaa kwenye urais anakuwa sahihi.
Time is up.
Okay, asante sana. James, habari yako?
Salama salama, kwema kiongozi.
Kwema. Swali moja kwa Nuru.
Naomba nipate maswali mawili, lakini pia utupe time na sisi tujenge hoja zetu. Maana yake umewapa muda mwingi wa kuzungumza, sisi ni kama tuulize maswali then tuna cut off.
Sasa si ni maswali tu brother, ingekuwa ni debate tungesema debate.
You have to answer.
Si maswali tu kaka.
Okay, let me ask you two questions.
Ni maswali.
One question.
Please.
Maandamano ni nini, NURUVAZI?
Maandamano ni kuandamana na kujenga hoja ya watu tu, I mean, watu wengi kuwasilisha malalamiko yenu sehemu husika.
Asante kwa jibu ulilojibu mpaka hapo kaka, nenda kasome nini maana ya maandamano. Swali la pili, nini maana ya mwanaharakati?
Labda kabla hujasema kasome, wewe maandamano James na
Kuhusu swala la kusoma, hiyo ni kazi yangu mimi na haikuhusu.
Mimi nimekwambia kwa swali, kwa namna ulivyojibu, kajipe muda wa kusoma. Nimekuuliza swali la pili, nini maana ya mwanaharakati?
Sawa, na wewe nenda kajipe muda wa kuweza kuuliza swali vizuri lenye akili.
Nini maana ya mwanaharakati?
Okay, twende kwenye swali la pili. Twende la swali la pili.
Huyu anajifanya ni machino sana. Nini maana ya mwanaharakati?
James, James, James,
Shusha huyo, shusha huyo. Kama unataka kujibiwa kwa amani, sikiliza,
Hakuna shusha, jibu swali, jibu swali langu.
James, James.
unayeniuliza ni mimi hapa. Unanisikia?
Nini
Hakuna,
Sikiliza.
Mimi
maana ya
sitaki kukejeli
Wewe
nitaomba
mwanaharakati?
watu kwenye
ukijiex
nafasi ya kuzungumza na mimi.
live.
kichaa, nisikilize, ukijiex kichaa, hata na mimi na ukichaa. Unanisikia?
Nitaomba na mimi nafasi ya kuzungumza.
Mbunge, simamia maswali yangu yajibiwe basi.
Nimekwambia acha miemko, acha miemko. Usiulize swali kwa miemko. Ukileta mapenzi ya vyama hatutafika.
Okay. Naomba twende kwa Rama.
Sijui unaelewa?
Rama, habari yako kakangu?
Kwema kabisa, haina jazba nchi yetu sote, na ukiangalia nje ya muungano, asili za watu na sehemu zingine. Mimi nilitamani kumsikia huyu bwana kwanza, kuna anavyoviongea ambavyo vina mashiko na binadamu hajakamilika. Niliingia kati kwa anazungumzia swala la utekaji. Nafikiri usasa ndio umekuja kuonyesha masuala ya utekaji kwa awamu hii ya mama, lakini ukiangalia awamu ya tano na zilizopita. Ngoja niulize swali. Utekaji upo na watu wamepotea tangu wakati Tanganyika anapata uhuru, tangu Zanzibar inapata uhuru na mapinduzi yake. Kwa hiyo sio issue. Swali langu, amezungumzia swala la muungano na katiba. Haoni kwamba ipo haja kama anakoishi yeye sasa kutengeneza muungano kama ilivyo United States, na sisi tukawa katika miundo kama hiyo ambayo inaleta tija kuliko vile anavyowaza yeye kuvunja huo muungano ambao anadai kwamba hauna faida. Lakini pili, swali la pili, anawazaje kwenye swala la kimkakati? Marekani ni moja kati ya taifa ambalo limewekeza sana katika ukanda wa Angola kwa sababu ya rasilimali ya mafuta. Tunatambua Tanzania na nchi ambazo wamepakana na eneo kubwa la bahari ambalo lipo, na kama leo mikataba inafumuliwa, Zanzibar wakadai eneo lao, Tanganyika sifikiri kama watakuwa na eneo kubwa la bahari. Kimkakati tukiangalia Tanzania, anaonaje anapozungumza swala la kuvunja muungano?
Okay, tuanze na swali hilo kwanza. Nuru, karibu.
I mean, kila nchi, cha kwanza elewa kitu kimoja ambacho nimesema kwamba habari ya kusija si, nilisema kwenye perception yangu, sio, unaelewa? Na sikusema kwa ajili ya kuambia watu kwamba nitakuwa kuvunja muungano, ila mimi nimekisema kwa sababu ninaamini muungano hautusaidii chochote. Sio, unanielewa? Tukisema habari za mikakati, Tanzania wana vitu ambavyo wanawashinda Zanzibar, lakini Zanzibar wana vitu vichache ambavyo wanawashinda Tanzania bara. Unaelewa? Kwa hiyo ikitokea kwamba hata muungano umevunjwa, hapo kitakachofanyika ni business. Hakuna mkakati wote kwamba eti Zanzibar eti wana eneo kubwa la bahari nani, moja kwa moja lazima kuna vitu ambavyo watavihitaji kwetu na sisi kuna vitu tutavihitaji kwao. That's it. Kwa hiyo mkakati hata kama utavunjwa muungano leo, bado hamna ambacho kitakachokuwa kimeharibika. Sana sana kitakachotokea ni kwamba fulani atakuwa amepungukiwa hichi, huyu ana hichi kikingi, huyu ana kidogo.
Swali lako la pili Rama, ama hilo ndio leo kwanza limejibiwa moja.
Alipo huko ni nchi hizo zimeungana, anaonaje kwamba kuwe na afya zaidi katika muungano ambao unaweza kuleta tija, ingawa yeye anaonekana ni muumini ambaye hapendi muungano kwa kuona labda Tanganyika haifaidiki. Huko aliko ni nchi hizo zimeungana, kwa fact mimi anaungana, yeye anaonaje?
Mimi siko kwenye nchi ambazo zimeungana kaka. Siishi kwenye hizo nchi. Kwenye muungano, kwenye muungano wa sasa hivi ambao ungetusaidia labda tungekuwa na serikali tatu. Hicho tu.
Okay, asante.
Naomba nipate nafasi.
Kabla hujapata nafasi, Mamishu alikuwa hapa muda si mrefu, muda mwingi. Mamishu, habari yako mamangu?
Safi.
Brother Eli, Brother Eli, nitakuwa na dakika 15 ambazo nitatakiwa niingie kwenye prayer.
Uliza swali lako. Sawa, hamna shida.
Yeah.
Mimi namwambia wewe NURUVAZI nimemfahamu. Kuandaa maandamano, kutaka maandamano na anachokitaka. Na kama katiba naona very soon itarekebishwa, watu wako kwenye mchakato. Sasa swali langu, jana ulikuweko wapi wewe kukuja huku kuandamana? Hilo tu.
Niko Ujerumani.
Hey,
Swali ni moja, swali si ameniuliza niliko wapi Eli. Niko Ujerumani.
why? Kwa nini ulikaa Ujerumani wakati
Amejibu Jerumani.
Nishajibu tayari dadangu, nishajibu.
huku kuna kashfa?
Nishajibu.
Kwa nini hukuja kuandamana?
Naombeni dakika moja nizungumze.
Jipange kuuliza maswali ya maana. Umeniuliza niliko wapi? Niko Ujerumani.
Okay,
Nishajibu tayari. Unataka nini tena?
Kwa nini hukuja
Why? Why nini sasa?
okay,
kuandamana?
Ungesema kama una maswali matatu manne.
Ah ah, nimejibu muuliza swali na kupa
Umeshauliza. Eli, mtu mwingine tafadhali.
okay.
swali.
Sio dikteta ila tunaenda kwa fact.
Dr. Posta, habari yako?
Sio dikteta, tunaenda kwa fact.
Mngenipa nafasi mimi nizungumze kidogo.
Dr. Posta, habari yako?
Kwanza jana kulikuwa na uratibu wa maandamano, lakini kama tunavyojua maandamano yana viongozi wake, maandamano yana tunaanzia hapa tunamalizia pale, lakini pia tunakuwa na vijana, watu wa rika lote ambao tuko ndani ya nchi, tunaamua tunaenda kutoka Magomeni Ikulu, Magomeni Posta, wherever. Sasa NURUVAZI, swali langu lo,
Naam kaka.
kwa nini sio uko wapi? Kwa nini wewe jana hatukukuona huku kwenye maandamano?
Umeshamaliza?
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa Ujerumani na plan ya kusafiri nitakuwa Dar es Salaam tarehe 13. Sababu ni maandamano endelevu.
Okay. Swali la pili, je, umejaribu kutumia njia za kikatiba au za kisheria kabla ya kuitisha maandamano haya ya vurugu?
Cha kwanza hayakuwa maandamano ya vurugu. Barua ambazo niliandika mimi au nikusome barua? Barua ambazo niliandika mimi na kutuma kwa polisi wote mikoa yote Tanzania. Ilikuwa ni barua ambayo nimesisitiza, nimetuma kwa njia ya email.
Ulituma kwa njia gani?
Nisikilize basi. Na zingine niliwatuma watu watume kwa wapeleke nani kwa mikono. Okay. Na kwenye barua nakumbuka niliandika bili basi nimalize basi.
Uliwaambia watu wapeleke kwa mikono? Usinifokee sasa, usinifokee.
Sasa nisipokee na wakati unaniingilia, na wakati nimekuacha nimekusikiliza.
Yaani hii platform sio ya udikteta kama zenu hizo, unazoshusha watu nini.
Wewe nimekuacha umalize kuuliza swali. Kwani ukiana kuingilia kwa tulia basi.
Sasa usinifokee, usinifokee, usinifokee.
Na uwezo wa kukupokea kwa sababu umeuliza, kwa sababu unipi uhuru wa kujibu sasa.
Elimu yangu ni kubwa kuliko upumbavu wako huo. Yaani elimu yangu mimi ni kubwa kuliko upumbavu wako, we dagaa.
Okay, twende pole pole, twende pole pole, twende pole.
Utajua wewe sasa. Wewe umepanda kimiemko, tulia basi nikujibu basi.
Doctor, doctor, doctor,
Si utulie nikujibu. Huyu ni dokta kweli?
slowly,
Tulia sasa nikujibu sasa.
slowly,
Tulia nikujibu. Muuliza swali mbona una panic?
slowly.
Tulia. Tulia dawa ikuingie. Umoja kimiemko ndakurudisha kimiemko. Umeuliza ile swali nikakwambia hivi. Katika barua ambazo nimeandika mimi, nimeandika na nimetuma kwenye mikoa yote. Kwenye barua ili nitakutumia utaisoma vizuri. Nimeandika neno amani zaidi ya mara nne kwenye nani, nimerifa amani mara nne. Mara nne. Kwa hiyo swali lako liko hivi, hayo maandamano ya vurugu, mimi sikuitisha maandamano ya vurugu.
Sawa.
Mimi naombeni dakika moja nizungumze.
Nimesema na mimi na prefer maandamano ya amani, lakini mwananchi utatuzi tutampa milioni 10, that means imefeli. Kwa nini mradi mara ya kwanza unakuja, mara ya pili unafeli, mara ya kwanza unafeli, mara ya pili unafeli, bado unarudia ule ule kama hakuna maslahi binafsi? Nataka kuniambia wewe unakoishi huko, wewe unakoishi huko nani, wewe uko Canada, si ndio?
Canada. Yes.
Una miundombinu ya huko na kwetu ni tofauti, si ndio?
Yeah, kuna utofauti kidogo.
Na sisi hapa sio kidogo sana tu, na rasilimali ambazo tuko nazo eli hazitusababishi sisi kuwa maskini hata kidogo. Ninachokijua ni hichi, hakuna serikali ambayo inaweza ikamfanya kila mwananchi kuwa tajiri, ila ninachojua serikali iko serikali ambayo inaweza kumfanya kila mwananchi akafanya kazi. Wewe unafahamu mali unakoishi, ili upate nyumba lazima pia wakonfirm kwamba unafanya kazi. Uongo sio uongo kweli?
Kweli.
Na nyumba ambayo unalipa wanachukua hela kwenye account straight. Uongo kweli?
Ndio. Kweli.
Kwa sababu ni mfumo ambao umejiwekea. Kule hakuna bargaining kwamba nipunguzie kodi hivi na hivi, wanachukua straight kwenye mshahara wako. Kwa hiyo hata health insurance wanakata ni straight moja kwa moja, hamna ubabaifu.
Ndio.
Hiyo system heli tuna uwezo Tanzania. Kwa nini tusiweze kama hakuna maslahi binafsi ya viongozi na ndugu zetu wanateseka?
So ni viongozi tu kwa sasa hivi ambao wanafanikiwa, raia wafanikiwi, au wanaonufaika na uongozi na sio raia.
Sio raia.
Okay, hapo tutakuja kuuliza. Nuru, tumeona baadhi ya wanaharakati wakibadilika, especially very recent, wengi tumeona wakina PCK, tumeona wakina Dion, tumeona wakina Rachel Dangwa na wengine wote ambao, na juzi jana tumeona Trump akiomba msamaha kwa serikali. Je, hawa watu wamegundua kwamba haina faida ya maandamano ama wameona movement yenu haina malengo tena ama haina future na ndio maana wameamua bora warudi upande wa serikali?
Ninachoweza kujibu ni straight tu, kwa sababu hawakuwa wanaharakati. Ukishaingia kwenye harakati ukitaka popularity afu ukiona hakuna attention itakukosti, au kama umekuja kwa maslahi mengine ambayo unadhani kwamba haujayapata utateseka, kwa sababu harakati ni kama utumishi, sio? Unanielewa? Yaani harakati ni kama utumishi, kama hata watu wakikataa, lakini harakati ni kama utumishi. Kwa hiyo ukiona bado mbakia kwenye harakati pale pale, pamoja na matusi, umefuatilia peji ya jana jinsi ilivyokuwa natukana, nafikiri umefuatilia nani mtandaoni.
Yeah, I always follow you so much. Naangaliaga post zako nyingi na some things they make sense to me na some things naangalia nacheka na ni vitu kama hivyo. Yeah.
Yes, umeangalia jana jinsi walivyoniataki, lakini ukijaribu kama una akili timamu vizuri, ukifuatilia hamna kitu ambacho nimefanya kibaya. Mimi I'm trying to be open kama jinsi wewe unavyoruhusu watu waweke mijadala hapa, watu wajadili.
No, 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 Nuru, mimi si I cannot say kuna kitu umefanya kibaya. What I'm trying to say is kwamba people, watu wanasema kwamba wewe amani kuliko kutaka maandamano.
Never.
Sasa nachojiuliza ni kwa nini people look at you as a chaos than a problem.
Let me tell you, my brother. Let me tell you. Let me tell you one thing.
Yeah.
One thing is true kwamba hakuna mtu ambaye anafuatiliwa kwa sasa hivi. Nafikiri naweza nikawa katika miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa. Sijui unanielewa? Sio kana kwamba mimi ni bora sana, ila kusema kwamba eti watu wamenikataa ni uongo, na what they are trying to do now ni kwamba kutengeneza ile narrative ile ili ionekane kwamba, kwa sababu unajua udhalimu, wadhalimu ambao wanapata manufaa kupitia udhalimu watafanya kila kitu ili kuweza kuficha ukweli, sio? Unanisikia? Ila kusema watu wamenikataa sio kweli, kwa sababu hakuna Hakuna agenda ambayo inamgusa mwanadamu yoyote kama haki. Hakuna agenda inamgusa mwanadamu yoyote, na trust me, sio wananchi wa kawaida tu wanaonifuatilia, mpaka CCM, sio, unanielewa? Mpaka CCM, tena sio wanachama wa kawaida.
Na unahisi kwa nini wanakufuatilia?
Naam,
Unahisi kwa nini wanakufuatilia?
kwa sababu wanajua ninachokifanya ni sahihi.
Do they approve of it?
Of course, nitakutumia nani, nitakutumia inbox.
Okay. All right. Nuru, ni kitu gani ungependa watu wajue kuhusu wewe that you think people are misjudging you?
Kitu ambacho watu hawakijui kuhusu mimi, mimi nina upendo sana. Regardless utanitukana, kwa sababu ninachokiamini kwamba tuna safari ndefu na huwezi kumwaminisha kila mtu. Unaweza ukanitukana sasa hivi hapa, lakini mimi ninachojua agenda ambayo nimebeba ni kwa ajili ya Tanganyika. Na hii Tanganyika ambayo ndio Tanzania ni kitu ambacho imembeba Mtanganyika. Tanganyika imembeba Mtanganyika. Mimi I got nothing to do with Watanganyika. Yaani uwe mbumbumbu, uwe unahitaji kuwa sharpened minded, hiyo hainisumbui. Najua ita take time. Kwa hiyo hata mtu akiwa mpumbavu sasa hivi hainisumbui. Kinachonisumbua ni kwamba wale ambao waelevu, wale waerevu, wale ambao wamechukua mali zetu kuzitumia na bado wanaendelea kuwafanya Watanzania wale ambao wameshawafanya wapumbavu kuendelea kuwa wapumbavu. These are the people that we are fighting for. For now. Hawa ni watu ambao tutakuwa tunapambana. Mimi sipambani na Mtanganyika. Brother, mimi hata mtu akinitukana akinitukania nini? Wengine wanasema shoga shoga. Mimi vitu kwangu ni minor sana.
Wanakuitaga shoga pia?
Wananitukanaga sana, wananiambia shoga, naambia man, mimi I'm smart. Hivyo vitu vidogo sana kwangu.
Okay, kuna kitu nataka nikuulize. Kuna watu ambao wamejitokeza na kusema umewablock kwenye Instagram, TikTok na kokote kule. Umewablock kwa sababu una hasira, umewablock kwa sababu una aibu, umewablock kwa sababu you feel embarrassed na wao au kilichotokea.
No, no. Hili kitu ambacho nataka kufahamu my brother.
Yeah.
Mimi sijawahi kuona aibu kwenye hizi harakati. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ninachokifanya niko sahihi na niko na hiyo proof kwamba niko sahihi.
Ndio.
Kumpambania Mtanganyika najua ni kazi kubwa sana. Sijawahi kufeel embarrassed hata siku moja. Hata siku moja. Unanielewa? Na hao watu ambao nimewablock mara nyingi sana na block watu ambao I mean na aim watu wangu wale wapenda haki wanakuja waje wasome zile message. Si unanielewa eh? Waje wasome, waje waandike, maana wanaofuatilia wanaonifuatilia wengi ni wapenda haki.
Ndio.
Achana na hao watu ambao ndakutumia huo ushahidi, watu ambao wanakaa chumba kimoja, wamepewa kompyuta, wamepewa simu, wamepewa nani mabando, wamenunuliwa na hao watu wao, ni kwa ajili ya kuwataki. Kwa hiyo kuna list ya page za wanaharakati ambazo wenyewe wanaamka asubuhi, they are getting money only kwenda kwa NURUVAZ, kwenda kwa mwanaharakati huyu na huyu, na kwa ajili ya kwenda kuandika message nyingi. Sasa imagine, ngoja nikwambie kitu, mtu mmoja ana akaunti 40, si unanielewa? Mtu mmoja ana akaunti 40 za Instagram tofauti tofauti.
Du?
Huyo mtu akaunti ya kwanza anakuja na comment hapa, ana comment, ana comment, ana comment, ana comment. Sasa mtu mmoja ana akaunti 40, wakija watu 200 ambao wanalipwa kwa ajili ya kuja kuwataka, wewe unadhani kwamba hizo message zitakuwa ngapi?
So, okay.
So na block, sijawahi kublock mtu ambaye nadhani kwamba ni nani kwanza asema nimeblock. Mimi na block mtu anakuja na akaunti ambayo ina followers wawili watatu. Najua kabisa huyo ni mchezo.
Diva amesema umemblock, Diva amesema umemblock na watu wengine pia walikuwa, Diva alisema umemblock.
Nani?
Na watu wengine nilikuwa nazipitia account hapo.
Never, I have never. I swear to God, nife hapa. Hawa watu wanatafuta tu kwa nani kuongelewa. Sijawahi kumblock Diva, sijawahi kumblock mtu yoyote ambaye anafahamika. Never. Sijawahi.
Okay, NURUVAZ umeongea, kuna sehemu umeongea kwamba watu wanakutukana.
Sasa mtu ambaye ananiataki na mtu ambaye najua kabisa ananiataki, huyo mnamuita sijui tajiri, huyo anaitwa sijui Godlove sijui. Sijawahi kumblock na bado anakuja anaandika shit kwenye akaunti zangu. Ndio atakuwa Diva au ndio atakuwa sijui nani? Never.
NURUVAZ, sasa hivi unaweza ukapanga trip ukaenda kutembea Tanzania just for vacation?
Of course, tarehe 13 niko Dar es Salaam.
Naomba niulize swali.
Leo tarehe 8, tarehe 13 niko Dar es Salaam. Kwa hiyo naondoka hapa tarehe 12.
Okay. Okay, naomba maswali mawili matatu kwa Nuru, short questions, sio maelezo.
Kaka Devi, naomba niulize swali.
Mimi naomba mimi kwanza ele. Naanza na mimi.
Okay, Mahele, uliza swali lako.
Nuru, mimi na vipi kaka, mambo vipi bwana?
Mimi naomba niulize swali.
Mariam, just a second. Usichanganye radi.
Mahele ulishaikuja live yangu, si ndio?
Nimekuja umenipa ya time, nashukuru. Umenipa ya time.
Yeah, karibu kaka.
Nuru kaka, sikia, sikiliza, mimi najua mpambanaji kaka. Umenifahamu eh? Wewe unatuelekeza ni sisi kwenda kutuma message unayotaka wewe. Nikuulize swali halafu nitaendelea na nitakalo kueleza manake, au nitakalo kuuliza tena la pili yake manake. La kwanza itabidi unijibu. Nafikiri katika vitu unavyovitaka Nuru vifanyikane katika Tanzania hii hakuna hata kimoja kinaweza kufanyika ndani ya mwezi ama miezi miwili. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli kaka, mimi kwa ufahamu wangu mimi wa kijinga, maana mimi sijasoma sana, maandamano ni kutuma message kaka.
Ni kweli. Exactly.
Kweli?
Yeah.
Umekiri sasa hivi mbele ya Eric hapo jana mumefanikiwa kidogo kutuma hiyo message
Hatujafanikiwa kidogo, tumefanikiwa sana.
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 Unaona sasa eh? Okay, unaona eh? Sasa Nuru, kwa nini sasa hivi kuna tena mchakato wa tarehe 8/8 wakati hii message ya kwanza umetuma jana umefanikiwa sana umetaja? Kwa nini usisubiri ukajibiwa?
Asante.
Kuna kitu gani kinazidi tena kwenda kutia publish tena kutia waka tena? Kwa nini kaka?
Kuna mafanikio ya aina tofauti. Tuna mafanikio ya aina tofauti. Cha kwanza tumefanikiwa kuweka tension kwa serikali, na sasa hivi tunajua wanajiuliza kwa sababu hakuna serikali ambayo itataka kupata hasara. Unaelewa? Naongea hichi sio kana kwamba nafurahia hasara inayotokea, kwa sababu si ni maisha, tunaishi maisha ya kimaskini. Lakini watu ambao wanaishi maisha ya kimaskini wakiendelea kudumazwa kwa maisha ya kimaskini, mwisho wa siku watakufa. Unaelewa? Kwa hiyo nasema kwamba tumefanikiwa kwa maana ya kwamba tumeweka tension kwa serikali. Ngoja nimalize. Attention kwa serikali kwanza, sasa hivi nafikiria. Okay, tarehe 8 ni mbali sana. Inawezekana wakatujibu kabla ya tarehe 8. Kwa hiyo tunaotangaza tarehe 8,
Mafupi.
tunaotangaza tarehe 8, tunaotangaza tarehe 8 bado tuna muda. Unanielewa? Bado tuna muda, inawezekana wakatujibu.
Swali la mwisho Nuru, nisikuchokeshe.
Wakitujibu
Nisikuchokeshe, la mwisho tu, la mwisho la mwisho tu, usikuchokeshe.
Okay, swala mwisho kwa Mahele, then Mariam naye atauliza swali lake.
Kwa sababu Nuru tayari kaka umeshaituma message kwa serikali na bado haijajibu. Kwa nini mna publish nyingine ya tarehe 8? Kwa nini? Subiri ijibu, kwa sababu message tayari imeenda. Muonekano wa jana wewe umejiridhisha kama hii message imesend. Kwa nini usisubiri kwanza ukapata jibu kwa yale unayoyataka? Kwa nini mnatia tena tafrani? Lengo lako ni nini kaka?
kwa sababu sio lengo langu, sema lengo
Lengo lako ni nini kwa serikali?
Na pia ni majibu gani wanategemea?
la wananchi. Kwa sababu
Haya, nabadilisha hivyo unavyotaka, sorry, hivyo hivyo malengo yenu ni nini?
rais bado hajatujibu kile ambacho tunakitaka. Okay, mfano watu wanataka katiba mpya. Wakati anaingia madarakani, though hakuchaguliwa, wakati anaingia madarakani alisema ndani ya siku 100 atafanya jambo, lakini alifanya? Nikuulize, hajafanya. That means kile kimeshajengea kwamba nisikilize basi, sijamaliza.
Kwa sababu ngoja Nuru, hakufanya kwa sababu Nuru.
You better wait I answer you then tuendelee,
Mahele, mwache ajibu.
All right, okay,
Mwache ajibu.
kwa sababu ungeniacha tu nijibu alafu tuendelee kaka,
it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Anajibu mafupi.
vinginevyo utataka kubishana na mimi nitaweza.
Na sitaki kubishana kwenye live yangu.
Okay?
I think Nuru unazijuaga live zangu. Just straight points, facts na hoja.
Yes. Yes, mimi nimekuja kwa hili kwa sababu nafahamu na sijaanza kuja kwenye live zake leo. So
Nashukuru sana.
yeah. Lengo ni serikali tujibu, kwa sababu mpaka sasa hivi haijatujibu. Mpaka sasa hivi Watanzania tumeshatengeneza hofu kwamba tunadanganywa. You understand what I mean? Tunadanganywa. Kama siku 100 ile kitu ambacho ulisema utakifanya ndani ya siku 100 na kimepita, na sasa hivi tunaenda nusu mwaka, tunaenda mwaka mwingine tena, utuambie kwamba no, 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 it doesn't make sense. Kwa hiyo tunatangaza hicho kitu na let me tell you, tutakuja kutangaza mgomo, na kama Mungu aishivyo, huo mgomo utafanyika na Watanzania wote. Tutawaambia Watanzania wakae nyumbani, na tunamuomba Mungu, sio kwa nguvu zetu. Mungu atafanya na Watanzania watatuelewa. Tunakoelekea Watanzania, nia kubwa ni Watanzania waweze kujibiwa. Nia kubwa ni Watanzania waweze haki zao kuweza kujibiwa. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Naomba tupokee swali kutoka kwa Mariam.
It's okay. Sawa, eh? Hamna shida kaka, mimi sijamaliza lakini imeisha kwa sababu kuna wenzangu wanataka kuuliza, lakini basi wacha waulize, tutakula muda eh.
Mahele, subiri kidogo. Subiri. Subiri kidogo Mariam. Mariam, Mariam, uliza swali kwa Nuru.
Halo, Nuru?
Unauliza swali, unataka kutoa hoja. Sasa hivi tunapokea tu maswali.
Hapana, nauliza swali na ni fupi sana.
Okay. Uliza kwa kifupi.
Naomba nimuulize kaka Nuru hapo.
Karibu dadangu.
Nuru, tunashukuru nyie mmejitoa kama Kama wanaharakati wa kupambania haki, sawa? Nuru, mimi naongea hapa kama mama mwenye watoto
Ndio mama, hata mimi na watoto.
ambao wakiamka asubuhi wanatawanyika, mwingine ataenda shule, mwingine ataenda wapi. Mnapohamasisha taharuki, sisi kama mama tunawaona nyinyi ni wabinafsi kakangu,
Kwa kuwa mimi sina familia mama eti.
kwa sababu tunaanza kuhangaika kukusanya watoto. Sisi sio vijana kwamba tutakurupuka tuna pochi tunaenda chuo. Hapana, tuna watoto. Kwa mnapohamasisha taharuki, ndio maana hata jana tulikusanya watoto wetu tukajiisolate.
Sasa swali ni nini hapo? Nani unafikiri ungeenda kwenye swali?
Swali langu sasa, swali langu, kwa nini mnakuwa wabinafsi?
Okay, straight to the point, Mariam.
Kwa sababu sio wabinafsi, sisi sio wabinafsi.
Mnajifikiria nyinyi tu na matashi yenu?
Okay, ngoja ujibiwe Mariam. Twende Nuru.
Asante.
Umesema kwa nini tunakuwa wabinafsi? Sisi tungekuwa wabinafsi, cha kwanza tusingeweza kufunua maisha halisi ambayo Mtanganyika anatakiwa kuishi. Hiyo unanisikia? Au la kutesekea. Sijui unanisikia? Kwa hiyo sijaelewa Mariam binafsi ameutemka katika nani gani? Hapo ninakataa, mimi sio binafsi.
Okay. Tupate swali kutoka kwa nani? Kwa Winter. Winter, una swali?
Yaani na maswali matatu, utaniruhusu?
Uliza moja kwanza.
Okay, swali la kwanza. Tunalalamikia hatuna mifumo mizuri, katiba yetu sio nzuri, sheria tulizokuwa nazo sio nzuri, tunailalamikia serikali ifanye mabadiliko. Fine, hili ni kila mtu analijua na hata CCM pia wamekiri hilo. Swali langu mimi nakuuliza brother, kama hivi ndivyo, je, tunapokwenda tunaitafuta katiba mpya ikiwemo sheria ya maandamano ambayo inatutaka tutii serikali, tupeleke taarifa polisi, na in case polisi wamejithibitisha kwamba maandamano au mikusanyiko yetu italeta vihatarishi, wakatuzuia na sisi tukalazimisha, je, tunayo haki hiyo na uhalali huo kisheria?
Hebu rudia tena swali lako maana umejicontradict sana kaka. Hebu rudia tena. Yaani rudia kwa kifupi sana, usilete maelezo mengi. Rudia kwa kifupi tu ile swali lako.
Yeah, nenda tu straight to the point, uliza swali.
Swali langu ni hivi, tunapotafuta sheria au katiba mpya, je, tunao uhalali wa kisheria wa kuvunja sheria nyingine ambazo zipo za nchi? Nimetoa mfano sheria ya maandamano inatutaka sisi tunapotaka kufanya maandamano au mikusanyiko yoyote, kwanza tutoe taarifa polisi, na polisi watapojithibitisha kwamba mkusanyiko wetu au maandamano yetu yana vihatarishi, wakatuzuia, je, sisi tuna haki ya kulazimisha kufanya maandamano hali ya kuwa tunajua kabisa huku ni kuvunja sheria na kanuni ambazo zipo?
Unajicontradict tu, unajicontradict mwenyewe. Iko hivi. Tutaanza kujadili hizo habari kwamba tuna haki ya kutoa vipengele fulani mpaka tutakapoanza habari za katiba mpya. That's it. Tukishaanza kuchakata katiba mpya tutaanza kusoma kwa pamoja kwamba hii haifai, hii haifai, hii inafaa, hii inafaa. From there ndio tutakuwa tuna haki kama wananchi, kwa sababu katiba inatengenezwa na wananchi. Period.
Okay, uliza swali lako la pili then na Tanzania naye aulize.
Swali langu la pili, tunapopambania haki za watu tunataka na tunayo mifano ya watu ambao wamepambania haki za watu duniani. Kuna Mandela na viongozi wengi mbalimbali wana mapinduzi. Je, tunapopambania haki za watu ni sawa kuwaaminisha watu uongo? Nimekusikia mara kadhaa brother unasema uongo kwa watu.
Kama upi?
Sasa nika play video hapa,
Muulize host kama unaweza ku play.
Kama ni zaidi ya dakika moja hiyo tutaiacha.
ni dakika moja tu.
Haizidi hapo. Ni yeye mwenyewe akiongea ama ni live. Don't take things personal. Huwa sometimes tunakuaga hapa tunaulizaga maswali ya kila namna ya kila hali from anywhere na vitu kama hivyo. So Nuru, kitu ambacho I want to hear from you. Unapenda amani iwepo Tanzania?
Kusogea taratibu. Babu.
Huyu ni wewe au sio wewe?
Ndio mimi, ndio.
Ulikuwa unasema watu jana wanaendelea kutoka na waliokuwa Tanzania wote tunathibitisha kwamba hakuna watu waliokuwa wanatoka.
Ndio.
Uongo huu ulikuwa unamwambia nani?
Wewe umetembea Tanzania nzima?
Nimemaliza maswali yangu.
Ah, umetembea Tanzania nzima? Jibu hilo swali kwanza,
Umeulizwa Winter, umetembea Tanzania nzima?
maana hilo ni swali la kitoto sana.
Nyumba yeye gani ya Tanzania watu walikuwa wanatoka?
Umetembea Tanzania nzima? Kwa sababu nilikuwa nawasiliana na watu ambao walikuwa wanatoka na walitoka.
Ni sehemu gani ya Tanzania watu walikuwa wanatoka?
Utakuja kwenye majibishano sasa hapo kwa sababu umeuliza swali la kitoto.
Okay. Winter, asante sana. Tanzania yangu, habari yako?
Salama, habari.
Nzuri. Swali kwa Nuruvazi.
Asante. Nimeona moja kwa moja Nuruvazi kwenye maelezo yake, yeye amesema kwamba hasapoti maandamano ya vurugu, hakubaliani na hilo swala. Sasa swali langu ni anasemaje kwamba yeye hakubaliani na maandamano ya vurugu wakati tunaona kwenye baadhi ya live zake anahamasisha na kufundisha watu kwenda kulipua sijui vitu gani, mavitu kama hivyo.
Yeah.
Anasemaje kwamba yeye anahamasisha maandamano?
No, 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 no. Ukishaongea upotoshaji hapo ndaenda kinyume na wewe.
Unaona
Uliza swali kwa sababu sijawahi kuzungumza hicho kitu.
hazina hayo mambo.
Okay, Tanzania yangu una ushahidi wowote akifundisha watu kuhusu mabomu?
Sijawahi kuzungumza mambo kwa watu kulipua. Una ushahidi wowote? Kwa sababu usiponipa huo ushahidi,
Upo.
Shahidi nao shahidi.
Okay, play video.
Ushahidi upo. Naomba play Winter hiyo hiyo video ambayo uliplay jana hapa.
Unaweza ukauliza swali.
Hilo ndio swali langu. Unasema kwamba unahamasisha maandamano ya amani, inakuwaje kwenye live zako tunaona unahamasisha watu waende wakaharibu vitu kama hiyo video ambavyo inasema hapo?
Wapi?
Na wewe pia ulisupport ukasema iplay hiyo hiyo video hapo.
Lini? Hebu play.
Okay. Huyu anaitafuta.
Winter play video.
Okay, huku Winter anaitafuta hiyo video.
Wakati anatafuta mwingine aulize swali. Wakati anatafuta mwingine aulize swali.
Okay.
Wewe ndio ulitunga ile nyimbo gusanisha hasi na chanya. Sasa gusanisha hasi na chanya ndio nani?
Malinda, tuendelee. So kwa wale wapiganaji, wale barabara za movie tuzitumie vizuri kwenda 77 na wapumbavu lazima wafe wote. Hivyo vilipuzi nendeni kwa wachimbaji wadogo wa madini, vinauzwa chini ya 10,000. Kwa hiyo unanunua tu vilipuzi vyako vitano 10 na kwa mashimo au ukitaka kutengeneza shimo kubwa zaidi ili wakiingia na magari yao, kuna kitu kinaitwa Cortex. Pitia kwenye akaunti yangu, kuna box inaitwa vitu kama
Sasa ange play sauti yangu basi. Huyu anaongea ni mwingine, play sauti yangu.
Okay, naomba iplayiwe sauti yake.
Play sauti yangu.
Narudia tena swali langu.
Eli, Eli, sisi ni watu wazima.
Narudia tena swali langu. Winter, naomba tafadhali.
No, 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 Eli, nisikilize bro, Eli nisikilize.
Narudia tena swali langu.
Unajua mimi nimekuja live yako kwa sababu you are my brother and I respect.
Pole pole.
Unasikia?
Narudia swali langu.
Wakati mtu anauliza
Appreciate that.
Nimesema
nisikilize, ngoja tuweke sawa. Wakati unauliza swali, uliza swali bila mihemko, utajibiwa.
Tanzania, subiri kwanza.
Unanisikia? Kwa sababu ukija na mihemko, mimi nitakujibu vibaya, sitakutukana, nitakujibu vibaya utachukia bure.
Tunaenda pole pole Nuru. Nataka sauti ya
Yeah.
naomba
Nuru.
Play sauti yangu, play sauti yangu.
Nataka sauti ya Nuru.
Narudia swali langu ili mnielewe. Swali langu sikusema kuna sauti ya Nuru. Nilisema yeye anasema anahamasisha maandamano.
Bro, shusha huyo, pandisha mwingine, shusha huyo. Shusha, acha contradict, shusha huyo.
Inakuwaje kwenye live zake tunaona watu wanapanga kuharibu nchi na kuchoma vitu?
Bro, sitajibu swali la mtu ambaye anajaribu kutengeneza uongo.
Kwa wewe hoja yako ni kwa nini
Sitajibu swali. Huyu amesha sauti yangu umeplay hapo, una sauti yangu?
Nini?
Huyo hana kitu. Twende mwingine, bro.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni live ya Nuru.
Okay.
Samahani kidogo.
Tumute kwanza.
Samahani kidogo.
Twende mwingine aulize swali.
Hapa tunaye Jaiva.
Acha waache makasiriko.
Kuna kitu nataka nitoe maelezo kidogo. Samahani brother, samahani.
Ah, sasa Winter, nisichotaka ni mabishano leo.
Samahani.
Leo tunataka tuulize swali, Nuru anajibu.
Kaka, nani Eli? Eli, mpe mwingine aulize swali. Hawa tayari wameshaongea.
Mabishano sitaki.
Nimeshamjibu huyu hapa. Imeshaisha.
Okay.
Mwingine aulize swali. Huyu amesema kwamba
Winter Tanzania tutaendelea kwenye mada zetu.
amesema kwamba ana sauti yangu, anaanza kuplay sauti ya watu wengine. Nikikuuliza sauti yangu iko wapi ambayo nimezungumza, hauna.
Hai.
Sasa unataka nikujibu nini?
Nuru, hiyo ilikuwa ni live yako na wewe ulisapoti mpaka ukasema
Naomba tupate swali.
Sasa ni live yangu, sasa nimekuuliza kuna sauti yangu hapa ambayo nimeongea.
kwamba huyu Sasa Nuru, ile live ilikuwa inahamasisha maandamano.
Point. My friend, we, sister, acha mihemko. Twende mwingine.
Okay. Let's take time kidogo. Thank you. Aya, Jaiva, habari yako? Upo haupo? Wengine mnaweza mkauliza maswali kwenye point, kwenye comment section. Sitaki watu mnaopanda hapa kwenye anili yangu kwa ajili ya kuuza sura. Kama hapa with hoja and point. Kwanza Nuru, napenda nikushukuru. Thank you for your time. Kuja hapa leo.
Thank you so much, brother.
I appreciate kutenga muda wako tu kuja kwenye live yangu na kuweza kutoa yako na kuweza kupokea.